Wadau wa elimu.
Ni hatua inayopongezwa kuwezesha kuandikishwa kwa wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba mwaka jana kujiunga kidato cha kwanza kwa mara moja. Wadau wa sekta ya elimu wanabainisha kuwa panapo mipango sawia, mafanikio kama haya huwezekana. Hata hivyo, kilio chao sasa ni kuona serikali inaongeza kasi kushughulika na masuala yatakayokuza ubora pamoja na kuweka usawa katika utoaji elimu. Godfrey Bonventure ni mkuu wa miradi katika taasisi ya Haki Elimu.
Walimu wamezoea kuwa idle. Hiyo amejifua na nini, kwa wakati kwenda kwenye kuwa more professional.
Anasema mapitio ya sera ya elimu na mitaala ni muhimu kwa sasa.
Kuna swala la lugha ya kufundishia ambao na yenyewe ni changamoto kubwa sana kwenye muktadha wa kufanya elimu yetu iwe bora, kwa sababu watoto wanafikiri Kiswahili lakini watoto wanafundishwa Kiingereza. Kwa hiyo ili kujenga wanafunzi ambao ni wabunifu, ni wanafunzi ambao wanafikiri, ni wanafunzi ambao wataweza kuwa critical thinkers, lazima wafundishwe kwa lugha wanaoielewa, lugha ambao wanawaza, lugha ambao wanaota na lugha ambao wanaweza kuwasilisha vizuri bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo pia bado kuna changamoto kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mapitio ya sera ya elimu yanapaswa kuja kuyaangalia haya maeneo kwa mawanda mapana.
Filosofia ya elimu Tanzania, mifumo ya upimaji wa wanafunzi mfano mitihani, lakini walimu wanaotarajiwa kuzalisha wasomi namna gani wanapatikana na kuandaliwa ni miongoni mwa mambo ya msingi ambayo Zaida Mgala, mkurugenzi wa shirika la Uwezo hapa Tanzania, anaona yanapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka.
Kubadili jinsi ya kutathmini mafanikio yetu katika sekta ya elimu. Tuangalie ubora wa matokeo ya kujifunza, tufike mahali watoto wetu waishie division 3. Na hizo division 3 ziwe za ukweli. Mitihani iwe mitihani kweli kweli, kupima ujuzi watoto waliopata, kupima maarifa watoto wetu wanayopata kwa yale masomo ambayo wanafundishwa. Ndipo tuseme kwamba hapa sasa kwa kweli ubora wa elimu unaongezeka. Lakini kama bado tunakuwa na watahiniwa nusu ya waliokaa kwenye ule mtihani wamepata daraja la 4, bado matokeo hayo sio bora.
Janga la korona limeifikirisha dunia juu ya njia mbadala za ufundishaji, hasa matumizi ya TEHAMA, ambapo wakati shule zimefungwa, mjadala wa namna gani wanafunzi wanaweza kupatiwa elimu ilitawala. Hamis Badru ni msimamizi wa miundo na uzoefu wa mtumiaji kutoka shirika la Shule Direct. Anasema TEHAMA ni miongoni mwa njia bora zaidi za kufundisha wanafunzi, hivyo kama taifa ni wakati sasa kuishikilia njia hii.
Mfano tukisema tusiweke nguvu katika teknolojia, mwanafunzi atakuwa ana uwezo, yani source yake itakuwa ni moja tu ya kuweza kupata material au kujifunza, ambayo itakuwa ni kwa mwalimu tu yule anayefundisha darasani. Lakini tukiweka impact kwenye teknolojia, mwanafunzi anakuwa na source nyingi za kujifunza. Unaona, atajifunza kwenye mitandao, atajifunza kwenye nini, applications zinazokuwa developed, anaweza akajifunza. Vile vile tukiondoa teknolojia katika sekta ya elimu, kwamba mwanafunzi atakuwa na limited time ya kujifunza, ni muda ule tu ambaye atakuwa na yule ambaye anamuelekeza. Lakini kupitia teknolojia anakuwa, yani time inakuwa ni independent, atajifunza muda wowote, sehemu yoyote anayotaka kujifunza. Na vile vile tuna katika teknolojia tukiimprove, mwanafunzi anakuwa na uwezo hata wa kureason jambo. Amesoma jambo anaweza ka reason. Vile vile tunaweza tukameasure individual ile performance yake kupitia teknolojia.
Kwa muda sasa, mjadala juu ya mfumo wa elimu Tanzania umekuwa ukiendelea, huku taarifa zikieleza kuwa serikali inaendelea na mchakato wa mapitio ya mitaala, huku wadau wakieleza mfumo wa elimu Tanzania bado unakabiliwa na changamoto nyingi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.